Ule msemo wa mchumia juani hulia kivulini ndio umeonekana hii leo kwa Mamelodi Sundowns kuweza kutwaa ubingwa wa kombe la Afrika hii leo dhidi ya Wydad Casablanca ya nchini Morocco. Ukweli ni kwamba jitihada zimefanyika kwa kiwango cha juu na mwenye siri kubwa kuhusiana na ubingwa huu ni kocha mkuu wa timu ya Mamelodi Sundowns ambaye ni Rulani Mokwena. Kocha huyu alijinasibu hasa kutangaza ubingwa kwa siku ya hii leo kwenye fainali ya pili ambayo imepigwa mjini Pretoria, Afrika ya Kusini. Rulani anaweza kutajwa kuwa kocha bora Afrika kwa sasa. Rulani Mokwena wa Mamelodi Sundowns ana umri wa miaka 36 tu. Huyu ni mtoto wa mchezaji wa zamani wa klabu ya Orlando Pirates Julius Son. Rulani alipandishwa kuwa kocha mkuu mwaka 2022 na kuiongoza klabu ya Mamelodi kumtandika Al Ahly bao 5. Kihistoria, kupitia kocha Rulani tayari ameongoza Mamelodi kutinga robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika na sasa ameiongoza klabu hiyo ya Mamelodi kuweza kuwa bingwa wa Afrika katika kombe la mabingwa Afrika AFL. Na miongoni mwa vitu vya tofauti vya kocha Rulani na makocha wengine ni uvaaji wake. Wengi humtaja kama Pep Guardiola wa Afrika. Ndiye kocha mdogo zaidi kiumri kuliko makocha wote kwenye michuano ya CAF na michuano mingine, lakini leo ameweka historia ya namna ya kipekee zaidi, hasa utabiri wake aliyoutangaza kuwa ataishangaza Afrika ndiyo umetokea. Rulani katika mahojiano yake alisema kama kungekuwa na uwezekano wa kupewa kombe basi timu yake ilistahili, kwa sababu ana kikosi imara ambacho kilistahili kufika fainali ya mabingwa Afrika hasa katika msimu uliopita. Katika mahojiano hayo alisema, tulistahili kubeba kombe la ligi mabingwa Afrika msimu uliopita kwa sababu nafikiri tulikuwa na kikosi bora sana, lakini huwa inatokea unapata kile unachostahili kwenye maisha ya mpira wa miguu. Umekuwa ukitoa matokeo ya kikatili siku zote na ndivyo maisha yalivyo, alisema katika mahojiano hayo. Alisema kuwa kwa hisia walizokuwa nazo baada ya kutolewa kwenye ligi ya mabingwa zilikuwa sio sawa, kwani walistahili kufika fainali ya mashindano hayo, na hivi sasa wameamua kujitoa kupambana kulichukua kombe hilo la African Football League, na hii ni kwa mara ya kwanza katika historia Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns wametangazwa kuwa mabingwa African Football League kwa mwaka 2023. Mimi Online TV ipo kwa ajili ya kukupa taarifa mbalimbali. Fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.